Baba, katika jina la Yesu, tunayo kila sababu ya kurudisha sifa na utukufu kwako kwa ajili ya madhabahu hii ya VUKA NA YESU. E Bwana, leo ni mara yangu ya pili kusimama katika madhabahu hii. Naamini Roho Mtakatifu hujaniita mahali hapa bure. Asante kwa pale nilipokomea siku ile. Asante kwa uponyaji na ukombozi uliotoka siku ile. Lakini naamini leo tena utanitumia kama chombo chako kusogeza watu mahala karibu na moto, ili inzi wasipate kuwafuatilia, maana inzi ni picha ya shetani, na inzi anajua kwamba akisogea kwenye moto ataungua. Baba, achilia mafuta hayo leo, tukakuone kwa namna ya tofauti katika karama hizi tano, katika huduma hizi tano ambazo umeziachilia kwa watumishi wako. Tunakushukuru Baba. Roho Mtakatifu katende sasa mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amen.
Aaron, nimetokea Ubungo. Asanteni.
Tembea nalo siku ya leo kwa wale wanafunzi wazuri ambao wanatembea na daftari na peni ili wakitoka darasani wakarudie tena, akaangalia kama kuna homework za kuzipitia. Somo litasema sadaka inayokumbukwa. Somo linasema sadaka inayokumbukwa. Somo linaandika kwamba sadaka inayokumbukwa. Na ninaona leo Roho wa Bwana ameshuka, roho wa ualimu. Nafikiri nitafundisha zaidi badala ya kuhubiri, maana katika kufundisha ndipo napopata wanafunzi wazuri na waelewa wazuri. Sadaka inayokumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Wa giza iwe wa nuru. Sadaka ya ulimwengu wa giza nayo inatolewa kwa maana hiyo kwamba wanamwamini wanayempa apate kuungana nao, wawe na mahusiano mazuri. Kwa sisi Wakristo tunapotoa sadaka kwa ajili ya Mungu Jehova tunayemwabudu, tunatoa ili tuthibitishe imani yetu kwake, ili tupate mahusiano mazuri. Hata tunapoenda kuomba, Mungu akiangalie aone kama umejikomiti kwake kwa kiwango gani. Amina. Wanapotoa wale kule katika njia zao za giza, nao wanajikomiti kwa miungu, ili miungu ile inajua kwamba huyu ni mtu wangu, ninaweza nikamhudumia katika mahitaji yake ya kimiungu miungu kama anavyochagua.
Yes.
Hallelujah. So dunia ya leo, wanadamu tunaishi katika shida na matatizo mengi, lakini nyuma ya matatizo tunayoyaishi, nyuma kuna sadaka ilitolewa kwenye madhabahu fulani, hata kabla hujazaliwa wewe. Utasema sasa nitoaje sadaka sijazaliwa? Kamuulize Ibrahimu, aliambiwa hivi, wakati unatoa sadaka kwa Melkizedeki, Isaka naye alitoa kwa sababu alikuwa kwenye viuno. Kumbe sadaka inaweza ikatolewa na mtu aliyekutangulia hata vizazi vitatu juu, lakini alipoitoa alitoa kwa maarifa kwamba hata uzao wangu uende pamoja na sadaka hiyo, ili ipate kunena katika maisha yao. Kabla hatujaokoka tulikuwa tunaabudu miungu na mizimu. Hapa sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kuniambia babu yake alikuwa ameokoka na baba wa babu yake alikuwa ameokoka, sijui kama yupo. Na kama alikuwa hajaokoka alikuwa anaabudu nini? Mimi hapa nilipo, baba yangu alikuwa ni mchungaji wa kanisa, lakini babu yetu alikuwa mpagani 100%. Kwa historia sijawahi kumuona, lakini baba sasa nakwambia kwamba babu yetu alikuwa hivi. Matendo ya babu yalikuwa yanatisha. Kwa hiyo babu yetu alipokwenda kwa waganga wa kienyeji akasema, natoa sadaka kwa ajili ya uzao wangu, hata mimi nilihesabiwa mle ndani, kwa sababu nilikuwa kwenye viuno vyake. Baadaye akamzaa baba yangu, na huyo baba yangu nikawa kwenye viuno, na akaja kanizaa mimi. Cheni ilishika. Maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu wakati sadaka inatolewa ndiyo yanayofanya wewe leo uishi hivyo.
Kuokoka ni swala la kwanza, lakini swala la pili kutoka kwenye mikataba ya kule ulikohama ni swala la pili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na ufahamu kwamba baba yako labda amefariki, lakini aliacha pesa kwenye akaunti ya benki fulani, lakini hauna ufahamu jinsi pesa zile zilizowekwa na maagano. Wale watu wenye benki watatumia zile pesa mpaka utakufa wewe usipojua. Unahisi aliachaga pesa wapi? Sijui aliacha wapi. Watatumia zile pesa mpaka dakika ya mwisho. Siku ukipata ufahamu ndipo wanapokuachia. Shetani anacheza na ufahamu wa watu kwa siri. Anataka mtu asiyejua ndo amtumie vile anavyotaka yeye, lakini akishagundua umefahamu jambo fulani, shetani hakutaki. Kwa nini? Umeshakuwa nuru, utamulika, utafahamu habari zake, hataweza kukutumia tena. Kwa nyuma ya shida ulionayo, ujumbe wangu wa leo, kuna kitu, ukubali usikubali, kuna viapo. Wakati Yesu anasulubiwa, Wayahudi wakasema hivi, tunamtaka asulubiwe Yesu, Baraba yule mwizi aachiwe. Jamani, mimi sioni hatia juu ya huyu mtu, Pilato anasema. Wakasema sisi tunamtaka huyu huyo. Jamani, mimi damu yake haitakuwa juu yangu. Wakasema sisi tuko tayari iwe juu yetu na vizazi. Wasomaji wa Biblia mpo? Iwe kwetu juu na nini na vizazi vyetu.
Yes.
Ndio gharama iliyowafanya Waisraeli wakamatwe wapelekwe utumwani mara kadhaa, kwa sababu walikubali kwa vinywa vyao. Leo amesema kwamba atakayenikiri kwa kinywa chake ndiye atakayeokoka.
Yes.
Utakapochukua hatua wewe mwenyewe kuvunja yale maagano ya zile sadaka na mapatano uliyofanya kwa madhabahu za kishetani, ndipo utakapopata nafasi ya kujitenga nayo. Haleluya! Sadaka mnajua inanena, sadaka huwa inasema, sadaka yote ikitolewa. Na ndio maana hata watumishi wa Mungu madhabahuni, huwezi kupokea sadaka ya mtu kama hajasema shida alionayo ndani ya sadaka ile. Sijui kwa mtumishi George, lakini naamini mtumishi wa Mungu hawezi akaruhusu kaweka sadaka yako afu akaomba yeye tu. Wewe mwenyewe anakuambia kwamba nenea kitu sadaka kabla hujafanya nini, hujaleta madhabahuni. Ina maana uweke agano kwenye ile sadaka ili utakapoenda mbele za Mungu akumbuke yale maneno uliyoyatamka ili apate kukuletea msaada mahali unapohitaji katika msaada. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni kitu cha pekee kinakufanya uwe na mahusiano mazuri na Mungu, mbali na matendo yako yatakufuatia matendo baada ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka, nyuma ya sadaka kuna watu wengi wanateseka, lakini sadaka huwa inakumbukwa. Sadaka aliyotoa babu yako kwenye madhabahu za miungu inakumbukwa na kuzimu. Wanajaribu kuipenyesha penyesha, hata kama umeokoka. Jamani, huyu mtu babu yake huku hajawahi kukana, lakini leo kikana vinatoka. Tukisema tuongoze maombi hapa ya kumaanisha na ukazama rohoni, utashangaza kaibuka babu yako ndani yako hapo, kaanza kutuambia jamani, mimi ni babu fulani kutoka wapi, Mbeya, Tunduma, Songea, wapi huko, umefanya nini humu ndani? Huyu ni wangu, nilipewa na nilipewa sadaka. Jamani, si mnakutana naye hapa? Sasa siku nikutana nao mimi hapa, siku naomba hapa. Ah, huyu wetu mwache. Kwa nini? Ah, huyu mtu tulishapewa siku nyingi. Mnammilikije? Tulishapewa sadaka. Chinjwa mbuzi, akachinjwa ng'ombe. Wengine sadaka watoa mpaka za watu. Alichinjwa mtu, damu ikamwagia kwenye madhabahu yetu, ndio maana tunamshikilia, ndio maana hata haoleki. Hawezi kuolewa huyu. Watakaolewa wakati sadaka yake inasema kwamba asiolewe. Bibi yake aliapa viapo akasema huyu hataolewa kwa sababu alimfanyia kosa fulani, na akatoa na sadaka ya kuthibitisha yale maneno. Ndio maana sadaka ni uthibitisho wa kile unachotaka kukifanya. Ulimwengu wa giza nao unatoa uthibitisho, lakini sisi ulimwengu wa nuru na sisi tunatoa uthibitisho. Lakini zaidi ya yote tunayo sadaka moja ambayo ni damu ya Yesu. Nasema kwamba Hiyo ina nguvu kuliko sadaka, kuliko damu zote, na inanena mema kuliko vitu vingine. Ukimwamini Kristo, lakini lazima uwe na maarifa. Kwa sababu tambalale kwa Yesu, tambalale, tambalale kwa Yesu, hakuna milima. Halafu unaendelea na maisha yako, humwambii Mungu nitoe kwenye ile maagano ya yule babu, ya ule ukoo, ya ile jamii. Utashangaa hiyo tambalale itakuwa mlima Kilimanjaro. Na ili ujue kwamba sadaka huwa zinanena, sadaka iliyotolewa kwenye familia moja na wakanena maneno, familia huwa inafanana na ile sadaka. Ukikuta familia ambayo hawaoleki watoto wa kike, ni kweli hawaoleki tu familia zingine mtoto wa kike haoleki mpaka azae nyumbani ndipo anaolewa. Familia hizo zile jamani, zipo hazipo? Vijana wa kiume wa kila mtoto wa kiume, sadaka imesema, yani akishachipukia tu miaka 6 7 anaweza kujifunza kuvuta bange. Miaka 10 tayari mlevi. Miaka 18 ni jambazi la kutosha. Familia, unakuta familia yote vijana wa kiume wako hivyo. Jamani, wapo hawapo? Nyuma ya hiyo shida kuna sadaka inayonena hayo. Huenda hata aliyepeleka madhabahuni alitamkishwa maneno na yule mganga wa kienyeji, kwa sababu wale wanaanza kutamkisha maneno hujui. Wale ambao walishawahi kwenda nyumba za waganga wa kienyeji, unaingia kwenye kibanda kifupi, unaingizwa mle ndani, unapewa kigoda cha miguu mitatu, unaambiwa sasa leo umefika kwa fundi, vua nguo. Unavulishwa nguo, unachanjwa chale mgongoni. Ukishaanza kuchanja chale kule mgongoni, wanachukua dawa zao wanazipaka pamoja na damu yako. Ina maana kuunganisha kuzimu. Wakati wa mganga anaimba nyimbo ambazo hujui lugha yake ni nini, huwezi kutafsiri. Anaimba nyimbo hapo, wewe kazi yako ni kuambia kusema tawile. Tawile maana yake ni amina. Hapa George akisema kwa jina la Yesu, unasema amen. Ina maana yake kule nako ndio hiyo sasa. Unaposema tawile, ina maana umekubali kwamba na iwe. Agano huwa linakumbukwa. Leo tutamwambia Bwana agano lolote ambalo liko kwenye maisha yako. Ndio maana kuna mahali fulani niwaambie, unaweza kuwa unataka jambo fulani kwa nguvu zako zote, kila ukijitahidi ukifika pale ndio kunatokea matatizo, lakini usipoanzisha hilo unabaki na amani. Kwa nini? Ndio kifungo chako kilipo, ndio mahala ambapo umeitwa utumikie mahali hapo. Maisha aliyoishi bibi au babu unayaishi leo kwa staili ya kisasa, pamoja kwamba una simu, una nguo nzuri, unapanda daladala. Kipindi kile wanapanda nini? Wanapanda punda, lakini kuna staili fulani ambayo bado unaishi maisha ya nani? Ya babu. Ulimwengu wa roho umeambatanishwa na madhabahu ambazo zinataka uishi katika msingi huo. Leo nafundisha sihubiri 15 mstari wa kwanza. Nilikuwa nataka nipate msomaji hapo, kama atakuwa ananirahisishia kusoma ili.
Hayo neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi
Baada ya mambo hayo neno likamwijia Abrahamu. Tuendelee.
likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Ndio.
Mstari wa pili.
Ndio.
Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto?
Abrahamu akasema. Mazungumzo kati ya Mungu na Abrahamu wanajaribu kuulizana kwamba utanipa nini wakati ndo nazeeka sasa, naisha, sina mtoto.
Na atakayeimiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Dameski.
Huyu mfanyakazi ambaye nimemwajiri nyumbani wako kama mtumwa, je, ndo atakayemiliki mali yangu na maisha yangu ya baada ya mimi kufa?
Mstari wa tatu. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Mstari wa nne.
Ndio.
Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi.
Mungu akasema tena. Ndio. Unaona sasa habari hiyo kwamba atakayeurithi ni yule atakayetoka wapi?
Kwa kama kuna kulisi kila kitu lazima atoke kwenye viuno vya mhusika. Sisi tumetoka kwenye viuno vya baba zetu, na ndio maana mtoto huwa ni wa baba na anaandikwa jina. Huwezi kuandika ukoo wa mama. George Gervase, unasema Gervase anaitwa, anaandika ukoo wa mama yangu. Inawezekana? Kwa nini? Mbegu inatoka kwa baba. Mama ni kama shamba la kupanda ili kile kitu kiishi.
Yes.
Kwa maisha marefu ulioishi, umeishi kwenye viuno vya baba yako. Kwa mama yako ulikaa miezi 9 tu.
Yes.
Hello?
Amen.
Endelea msomaji.
Mstari wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, azihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu.
Akamtoa nje. Ndio. Ndio.
Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Mstari wa 6.
Ndio.
Akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mstari wa 7.
Ndio.
Kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo,
Kwamba mimi ndio nilikutoka katika miungu ya baba zako kule ule wa Kaldayo, nikakuleta katika nchi ambayo nataka uje ujitakase, uishi kwa misingi yangu.
nikupe nchi hii ili uirithi.
Ndio.
Mstari wa 8. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi?
Akasema hapo sasa kwamba Mungu nipateje kujua kwamba nitairithi? Hapo ndo penye agano hapo, kwamba sasa nitafanya fanyaje? Baba anaenda mahala fulani kwamba sasa haya nitafanya fanyaje na tupata familia yetu. Lete kondoo, lete mbuzi, lete ng'ombe, muje mahali hapa wote. Natoa kama mfano. Lakini Mungu akamwambia nini? Nipe nini?
Mstari wa 9. Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3
Unipatie ndama wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na mbuzi mke wa miaka 3
na kondoo mume wa miaka 3
na kondoo dume lakini wa miaka 3 na hua na mwana njiwa.
na hua na mwana njiwa. Mstari wa 10.
Lengo ni nini? Subiri kwanza. Kwa nini ampatie Mungu? Ili waweke agano, lazima sadaka itoke. Wewe uko katika hayo kwa sababu kuna sadaka ilitoka, kwamba ukoo wetu utakuwa hivi. Huenda hata miaka 400 iliyopita maskini ukuwepo hata ukujua kwamba siku moja utaokoka, utajikuta kanisa la hapa kwa Prophet George. Lakini ulimwengu wa roho una uwezo wa kuchungulia miaka mingi ijayo na ukatambua. Kamuulize Isaya siku moja alipotabiri habari za kuzaliwa Yesu, akasema kwamba na uwezo wako utakuwa mabegani mwake zaidi ya miaka 700 iliyokuja mbele, lakini aliona mbele. Ulimwengu wa roho una uwezo wa kuona maisha yako ya mbele yajayo. Hata sisi tunasema kwamba fulani nabii, huwa tunapewa tu vipande vya eneo, lakini Mungu akikuvuvia anaweza kupata miaka 10 ijayo. Mimi siku moja nilipewa kipande zaidi ya miaka 7 iliyopita. Niwape tu kama mfano. Barabara ya Mogolodi ile. Ile kanisa la Lutheran mnajua lilivyo. La Lutheran ni pale kwa mtumishi Masai. Mnapajua? Mnapajua? Siku hizi nao limechemka chemka sana injili nini? Pale nilipewa habari ya kwamba kutajengwa hospitali na chuo zaidi ya miaka 10 iliyopita. Nilishangaa, nikapelekwa pale, nikaonyeshwa na wazungu wanakuja pale, wanapatana hiki na majengo yanajengwa. Siku nilitoka yale maono yale, nikayaandika sehemu. Imekuja kutimia miaka 3 iliyopita. Nilishangaa.
Yes.
Na mengine mengi tu ambayo bado hayajatimia, nimeamua hayo ni ya kwangu, siwezi kuyasema hapa. Na nikasema tena hapa, akasema bwana, kuna mtu alisemaga hivi, hastaki. Kwa wakati na majira ya Mungu.
Amen.
Amina, watu wa Mungu.
Yes.
Tuendelee sasa, utoe hiyo au mifugo ili tufanye agano. Hebu endelea hapo.
Mstari wa 10. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili,
Akampatia hao wote. Ehe, kumbe mpaka wapasue, wafe, yani waue, damu itoke. Ehe.
akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ili ndege hakuwapasua, ila ndege hakuwapasua.
Ndio. Ndio.
Mstari wa 11.
Amina.
Mstari wa 11.
Tuendelee.
Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abrahamu akawafukuza.
Tai walipotua juu ya ile mizoga sasa ambayo imetoka kama sadaka, wanasubiri moto ushuke kuchoma.
Kuthibitisha kazi ya Mungu. Tai wakaja wakatua pale.
Mstari wa 12. Na jua lilipokuwa likichua, usingizi mzito ulimshika Abrahamu.
Jua lilipokuwa sio kuchua, kuchwa. Kuchwa yani jioni. Amina. Akapatwa na nini? Na usingizi. Tuendelee binti yangu.
Hofu ya giza kuu ikamwangukia.
Ndio.
Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana sasa akaanza kumwambia agano, sasa ndio linaanza hilo sasa.
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Agano umeanza kuambia kwamba ujue sasa uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa yake.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Watatumika kule, watateswa kwa muda wa miaka 400.
Mstari wa 14.
Ndio.
Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Baadaye watatoka na mali nyingi.
Mstari wa 15.
Na wa mwisho,
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani,
wewe utalala kwa amani,
utazikwa katika uzee mwema.
Utazikwa katika uzee uliotukuka.
Amen.
Amina. Hilo ni agano la Ibrahimu, limeaganwa miaka mingi sana kabla ya Waisraeli kwenda wapi? Kabla, wakati huo hajazaliwa Isaka, hajazaliwa Yakobo, hajazaliwa Yusufu aliyowasababisha waende wapi? Misri. Agano lile Mungu akaliweka kwa sababu kuna sadaka zilitolewa. Mara nyingi agano huwa haliwezi kutoka bila sadaka. Ibada yoyote huwa haiwezi kufanyika bila sadaka ikafanikiwa. Na ndio neno la Mungu linasema kwamba usije nyumbani mwangu mikono mitupu. Maana huwezi jua siku hiyo ndipo Mungu anataka kufungulia kamlango fulani kadogodogo ambacho hata wewe mwenyewe hukufikiri katika akili yako. Lakini sadaka hapa shilingi 2000, 5000, 10,000 ikasababisha Mungu aione sadaka ile na akumbuke sasa kwamba agano langu ni wakati nazaliwa huyu nilitoa agano kwa huyu mtoto jambo fulani. Siko nalifanya. Kamulizeni Kornelio, Matendo ya Mitume 10. Kwani wakati anatoa zile sadaka alijua kwamba siku moja atashuka malaika? Hakujua. Alikuwa anatoa sadaka kama kanuni. Halafu mbaya zaidi, Kornelio hakuwa Myahudi wala sio Mwisraeli. Alikuwa ni mtu wa Mrumi. Alikuwa ni kiongozi wa kikosi, yani kama Platini yule kiongozi wake anaitwa nani? Lakini ndani yake Roho wa Mungu akaingia akampa hofu, akasema mimi na familia yangu tuwe tunafanya ibada, japokuwa kanuni kabisa kipindi kile ilikuwa iruhusu kama wewe sio Myahudi kuabudu Mungu Yehova, ilikuwa iruhusu. Lakini akawa anatoa hiyo kwa naomba mpaka siku Mungu aliposema sasa huyu mtu nitamwacha mpaka lini? Ndio chanzo cha injili kuja kwa mataifa. Sadaka yake ikasema kwamba ikawa ukumbusho na maombi yake mbele za nani? Mbele za Mungu. Mpaka akatuma malaika kwamba sasa leo malaika nenda nyumbani kwa Kornelio.